Siku ya leo kama vile ambavyo tulisema tarehe 12 leo siku ya Jumanne, ya kwamba sisi kama wana Isiolo tutajitokeza. Leo tuko hapa sisi kama wana Isiolo kuuliza Isiolo County Government allocation finance ya mwaka wa 2022, 2023, 2023, 2024. Pesa yetu ya maendeleo iko wapi, Mheshimiwa Gavana? Wewe ndiye ambaye tuliwe kuchagua, wewe ndiye yule ambaye tulitamani kwamba utatubadilishia Isiolo yetu, lakini kwa miaka 2 gavana, tupatie listi yako ya maendeleo, tupatie hospitali ngapi ambazo umejenga, kwa sababu watu wetu wanateseka kwa ukosefu wa mambo ya matibabu. Watu wetu wanakosa mambo ya usafiri kwa sababu ya ukosefu wa barabara nzuri. Tangu tuwe na ile mvua ya El Nino, watu wetu wamekuwa katika hali ya shida. Mheshimiwa Gavana, kuna watu ambao wako, vijana wetu ambao wako stranded. Ukweli ama urongo? Vijana wetu ambao wako stranded hawana ajira, hawana mtu wa kumshika mkono, lakini leo hii gavana wetu ambaye tuliye kuchagua sisi, maombi yetu ni kwamba pesa zetu za miaka 2 tunahitaji kuona wodi zote 10 ni nini kile ambacho umekifanya. Sisi kama wana Isiolo tumedumisha amani, tumengojea miaka 2 yako ya kiserikali, na fedha ambazo tunapewa hapa ni zaidi ya 6.6 billion. Hizi pesa, Mheshimiwa Gavana, sisi tunahitaji kuona kazi na maendeleo yale ambayo umeyafanya hapa. Watu wetu wameathirika kwa sababu ya ukosefu wa barabara nzuri, wamekosa ajira, contractors wale wako hata hawapati pesa zao. Maendeleo yale ambayo ulituahidia hatujapata hata moja. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa njia ya amani, gavana, na sisi, huu si wakati wa siasa. Siasa tulipiga ziliisha, tulichagua viongozi, ndio sababu gavana uko juu ya kiti. Sasa leo maombi yetu ni kuuliza ya kwamba na nchi yote itusikie, rais atusikie ya kwamba sisi tunauliza pesa zetu za maendeleo ziko wapi?
Kwa majina anaitwa Kilonzo, mimi ni mwanaharakati na mtu ambao resident wa Isiolo. Ninazungumzia sana sana kama nikiwakilisha bunge la wazee la Isiolo. Bunge la wazee hasa sana limejaribu kuangalia bwana gavana. Nikizungumza hivi, bwana gavana, hospitali yetu haifanyi kazi. Akina mama ambao wanajifungua wanapata shida. Tukiangalia wenye watu wengi, bunge letu la wazee limekuwa likiangazia msongo wa akili. Shida ilitokea wapi, bwana gavana? Hatuna hospitali, miradi ya kuempower wazee ambao ni viongozi wa jamii. Hatuna viongozi saizi, wazee wetu wanaenda wakiisha, vijana wetu wameathirika na mihadarati. Hatuna men empowerment, social responsibility, social welfare. Bwana governor, where are you? I'm addressing this to the governor and to the national government. Mko wapi viongozi wetu? Social leadership yetu hapa Isiolo hamna kabisa. Mihadarati imetumaliza, hospitali ifanye kazi, mental illness ndio imetumaliza. Nikizungumzia hivyo, mzee wetu wa kijiji, ama tukiangalia kijiji yetu, mzee amemalizwa, sauti ya mzee nyumbani hakuna. Au vijana wetu wamejaa hapa, mnawaona.